Ndugu mgeni rasmi, mkuu wa wilaya ya Arusha mjini, Mheshimiwa Mtaengerwa na mkurugenzi wetu wa The Same Qualities Foundation pamoja na wadhamini na wadau wote, ndugu waandishi wa habari. Niko hapa kuzungumza kwa nini tuko hapa na kwa nini tuanzishe marathon. Kwa ufupi sana, dhumuni letu au vision yetu sisi kama taasisi ni kuweka awareness, kuweka uelewa kwa jamii, kuwaonyesha jamii ni nini ambacho kama taasisi tumekidhamiria. Na sisi tunahusika na vitu vikuu vitatu au viwili. Ndugu mgeni rasmi, The Same Qualities Foundation inahusika na upasuaji wa watoto wa midomo wazi, au tunasema sisi tunarejesha tabasamu kwa watoto wenye midomo wazi au midomo sungura. Na kwenye skrini zetu huku zitakuwa zinaonyesha, nataka tuone kidogo. Hii ni mtoto akiwa bado hajapata matibabu anavyokuwa, anakuwa na muonekano huo mtoto huyu kabla hajapata matibabu. Kwa hiyo lengo letu sisi ni kurejesha tabasamu kwa watoto hawa, na sisi kama Same Qualities Foundation tulianzisha marathon hii ili kuweka awareness kwa jamii kwamba watoto hawa wengine wanafichwa, watoto hawa wengine wanauliwa na wazazi wao katika mazingira tofauti tofauti. Kwa hiyo The Same Qualities Foundation ilichukua jukumu hili na kuweza kuweka hii marathon ili watu wapate ile elimu, wajue namna gani hao watoto wanatakiwa kuwa wanaweza wakatibika na wakapata kuwa wazima kabisa. Kwa hiyo kwa kupitia hii tulianzisha SQF Cleft Marathon, na huu ni msimu wa 5 sasa. Kwa hiyo kama ni mtoto sasa hivi tunakaribia kumpeleka shule, amefikia umri wa kwenda darasa la kwanza. Kwa hiyo na marathon tumeifanya mwaka uliopita 2022. Sasa tunategemea kufanya tarehe 3 mwezi wa 9 2023 ili kuendelea kuweka uelewa. Lakini natamani tujue tumefanyia watu wangapi au watoto wangapi kuanzia marathon iliyopita ya 2022. 2022 mpaka sasa 2023 tumefanyia watoto 297. 297 watoto hao wamefanyiwa upasuaji na wamekuwa wazuri, wengine warembo. Tunaweza tukaona kwenye mtu wa mitambo hapa ataniwekea hizo picha ili uweze kuona wakishafanyiwa matibabu wanarudi wanakuwa sasa warembo, wanakuwa vizuri kabisa. Kiukweli ukiwa na hali ya mdomo wazi huwezi kuwa na confidence ya kusimama hata mbele za watu kuzungumza. Kwa hiyo watu hawa, hata watoto hawa wengine hata shuleni hawawezi kwenda, wanafungiwa ndani, wanakuwa wamekaa kinyonge. Kwa hiyo sasa, kwa maana hiyo shirika kama shirika limeweza kuwa na vituo vya upasuaji katika nchi yetu hii Tanzania bara na visiwani. Tuna vituo, yani hospitali ambazo tu washiriki tunafanya nao, hospitali 14 katika mikoa 10 hapa Tanzania na visiwani Zanzibar. Kwa hiyo ni jukumu kubwa ambalo limeendelea kufanyika chini ya uongozi wa Dr. Peter Mabula pamoja na timu yake nzima. Lakini kikubwa na cha kipekee zaidi, upasuaji huu unafanyika na madaktari wa ndani kabisa ya nchi hii, sio kwamba wametoka nje. Madaktari hawa ni bingwa, wanafanya upasuaji kama tunavyoona. Hawa ni madaktari kutoka hospitali ya mkoa wa Dodoma, lakini tuna madaktari KCMC, tuna madaktari kutoka Zanzibar, tuna madaktari kutoka Muhimbili, madaktari kutoka Pasiansi Mwanza, lakini na Bugando. Kwa hiyo tuko na timu kubwa ya madaktari na Tuna bahati mkurugenzi wetu naye ni daktari, kwa hiyo wako chini ya uangalizi mzito sana. Kwa hiyo na sisi na madaktari hawa wakifika katika hospitali wanakuwa wakitoa elimu kwa madaktari wengine. Leo hii SQF ipo na wadhamini wake, lakini kuna siku SQF haitakuwepo. Je, hao watoto wataishije? Au nani atawasaidia hao watoto? Kwa hiyo lengo letu na sisi ni kusambaza ile elimu ambayo madaktari wapo nayo, kuwapa wengine, kuwashika mkono madaktari wengine na kuweza kuokoa Tanzania sasa kwa ujumla, na sio mtu mmoja. Ni kwamba akikosekana mmoja basi huduma hiyo haitafanyika. Kwa hiyo tumekuwa na utaratibu huo sisi kama shirika. Kwa hiyo mwaka huu tunategemea kuwa na marathon hii tarehe 3, lakini pia tuna lengo letu ni kuwa na watu 1000. Lengo letu ni watu 1000 kuweza kushiriki katika mbio hizi ili kusaidia hawa watoto wenye midomo wazi pamoja na watu wazima. Ndugu mgeni rasmi, sio watoto tu ambao tunawatibu, lakini tumekutana na mzee mwenye miaka 60, miaka 50, miaka 30, lakini hao wote wakikuhadisia katika mapito yao wameishi kwa tabu mpaka hapo walipofika. Kwa hiyo sisi tunatamani kwamba elimu hii ikijitokeza, kwa hiyo ule mtoto atakapozaliwa iwe ni rahisi kabla ya kufika katika miaka mingi, yani akiwa mtu mzima. Kwa hiyo tunampunguzia sasa yale maumivu, kutengwa, kuchekwa na pia kurudisha tabasamu kwao na kuwa na taifa lenye tija na nguvu. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, mimi niwakaribishe waandishi na Watanzania wote kwamba tarehe 3 iwe ni siku ya kuweka historia ya mtu mmoja katika maisha yako, kumsaidia. Tunasema hatua moja, tabasamu moja. Pale unapoweza kuchangia na kukimbia, basi unamrudishia mtu mmoja tabasamu na kuwa na muonekano mzuri, lakini pia na kuweza kuwa na taifa. Tunatengeneza taifa lenye nguvu. Yamkini leo mimi nisingesimama hapa, ningekuwa na hali ya udhaifu huo, lakini pia tunatamani na watu tuwe na watu wengi ambao wako imara na hawana uoga wowote. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, niwashukuru sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana.
Asante sana okay. Umeongea mambo ya kiufundi zaidi mpaka tunatamani tukuite dokta. Lakini nafikiri siku za usoni mambo yatakuwa mazuri. Mmemsikia hapa Samuel Daudi ameelezea vizuri kuwa zaidi ya watoto 290 tayari wameshafanywa operation hii, lakini lengo pia la marathon ya mwaka huu ambapo tunatarajia kufikia watu zaidi ya 1000, na hata wakipita tunatamani iwe hivyo zaidi. Lakini pia tunatarajia matumaini makubwa kwa waandishi wa habari kuweza kusambaza elimu hii na kuweza kusambaza habari hizi ili ziweze kuwafikia watu wengi zaidi. Kwa waandishi wa habari ending para wanajua zile ending para mkizichanganyia na hii kauli mbiu yetu ya hatua moja tabasamu moja itakuwa vizuri pale unapoandika ending para yako pale mwisho, hatua moja tabasamu moja itakuwa vizuri sana na itapendeza zaidi.